Tumaini ndugu yangu naendelea vizuri. Mungu anajalia heri katika maisha yako. Ni mimi Faraja Gasto nayekuletea kipindi hiki cha Maarifa Time. Leo nataka kuzungumza vipaji katika utumishi. Nianze kwa kusema Mungu alimpa kila mwanadamu vitu mbalimbali, na kitu kimojawapo ambacho kila mwanadamu amepewa ni kipaji au vipaji. Yaani kipaji ni ule uwezo wa asili ambao unazaliwa nao. Kila mwanadamu kapewa huo uwezo. Mungu anataka huo uwezo utumike kwa ajili ya utukufu wake. Wapo watu wana vipaji vya kuimba, kuchora, kuchekesha, kuhamasisha, kubuni na kadhalika. Mungu amekupa utumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo hutakiwi kulaza kipaji ambacho Mungu amekupatia, maana amekupatia sio tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tumia kipaji ulicho nacho ili Mungu atukuzwe. Kama umepewa kipaji cha kuimba, imba ili Mungu atukuzwe. Kama umepewa kipaji cha kuchekesha, fanya vichekesho ambavyo vinalenga katika kuelimisha watu, watu wamtukuze Mungu, watu waondokane na misongo ya mawazo na kadhalika. Na pia ni muhimu sana kuwapa watu nafasi ya kutumia vipaji vyao, lakini tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu anatoa hivyo vitu kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo basi, tumia vipaji vyote ambavyo Mungu amekupa. Anza kuvitumia kwa ajili ya utukufu wake. Maana Mungu hakukupa tu uvikalie, Mungu amekupa ili uvitumie ili yeye atukuzwe. Kama ulikuwa umelaza vipaji Mungu amekupa, viamshe, anza kuvitumia ili Mungu apewe utukufu. Wapo watu wanalalamika hawana uwanja wa kuonyesha vipaji vyao. Nipende tu kusema ulimwengu umebadilika. Usisubiri watu wakutengenezee uwanja wa kuonyesha kipaji chako. Kipaji ni chako wewe. Kitengenezee mazingira ya kuonekana ili watu wamtukuze Mungu kupitia kipaji hicho. Ninachokuhamasisha sana, tumia kipaji chako Mungu atukuzwe. Wape watu nafasi ya kutumia vipaji vyao ili Mungu atukuzwe. Mungu akusaidie kuyatendea kazi. Mungu akubariki.